Wamejitokeza kupata huduma bure ya kutolewa na inayotolewa na madaktari bingwa kutoka nchini China waliokuja na meli maalum, na tayari juhudi za kusambaza madaktari kwenye hospitali za wilaya jijini Dar es Salaam zimekwisha anza ili kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam ambako matibabu hayo yanatolewa. Misururu mirefu imeshuhudiwa Posta jijini Dar es Salaam, huku watu wengi waliojitokeza wakibainisha gharama kubwa ya matibabu imekuwa chanzo cha wao kujitokeza kwa wingi kupata huduma hiyo. Mratibu wa shughuli hiyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye anasema lengo ni kuhudumia watu 600 kwa siku, huku vipimo vinavyopatikana ikiwa ni vile vya saratani, macho, tezi dume na magonjwa ya wanawake. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Zoezi la utolewaji wa huduma za afya na matibabu bure kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam limeanza rasmi leo, na zoezi hilo litatolewa na madaktari waliowasili na meli kutoka nchini China. Hapa ni makao makuu ya trafiki nchini Tanzania, ambapo wananchi wote wanawasili hapa na kusajiliwa na kisha kupewa namba. Na baada ya kupewa namba hizo watafuata utaratibu wa kupakizwa kwenye magari ya jeshi na kisha kuwasili mahali ambapo meli hiyo imetia nanga kwa ajili ya kuanza kupatiwa huduma. Majira ya asubuhi eneo hili lilipata muonekano huu kutokana na wingi wa watu, ambapo cha kwanza ilikuwa ni kupata namba kabla ya kufikia meli yenyewe.
Ila shughuli ya kutoa namba, uwe na jina usiwe na jina, inafanyika huku nje. Huku ni wale wenye namba na wale ambao wana mahututi ambao wanatakiwa kuhudumiwa. Sasa shida iliyopo ndio hapo nisaidie huo utaratibu. Kila ukisema panga foleni, kila mtu anataka kuwa wa kwanza.
Kutokana na wingi wa watu kuna waliopoteza fahamu, lakini tukazungumza na baadhi ya waliojitokeza kupata huduma.
Wafanye utaratibu mwingine mkoa mkoa, ili aweke mahospitali kila wilaya wapate namba za kuja matibabu, ili hii hapa ni usumbufu, joto, watu wanaanguka bila sababu.
Anaandika mwandishi mmoja, kuandike wewe jina lako lote, aandike na namba, aandike na kumbukumbu namba. Kwa hiyo muda anaotumia mtu mmoja, ndio maana watu wote unaona leo mpaka sasa hivi imekuwa kama vurugu fulani, kama watu wamekuwa wengi sana.
Baada ya kusajiliwa na kupatiwa namba kwa ajili ya kuanza matibabu, wale wote wanaotakiwa kupatiwa huduma watafika katika meli hile ambayo ndani yake ndo kuna huduma zote zinaendelea humo.
Mimi nimefika hapa nashukuru, nimepata huduma nzuri, wana upendo, wana unyenyekevu, nashukuru kwa kweli.
Wanakuuliza maswali vizuri na unaelezea na wanakuelewa. Nishapima, nishaona na daktari, sasa hivi nasubiri kurudisha majibu kwa daktari.
Mratibu wa shughuli hii ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akaeleza kwa muhtasari kile ambacho kinaendelea.
Nimeingia humu ndani, nimekuta madaktari wetu waliowahudumia asubuhi tu wamefikisha idadi ya watu 516, na malengo ilikuwa ni kuhudumia kwa siku watu 600. Unaweza kupata picha ya kwamba wamevuka hata lengo. Madaktari walioko humu sio hawa watu wanaofanya huduma, kwa sababu ya kuona tukiweka eneo moja tu ni hatari, kwa sababu kila mtu anakimbilia hapa. Tumechukua madaktari wengine wako Mwananyamala, tumepeleka wengine Temeke, tumepeleka wengine Amana na wengine wako Muhimbili pamoja na Moi. Kwa madaktari wa Kichina wamesambaa pia kwenye hospitali zetu za hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba hata walioko kule hospitalini wanapata huduma. Na huduma hii kwa kweli mpaka watakapoondoka hawa ndugu zetu, bado narudia, ni huduma ya bure.
Na huduma hii itatolewa ndani ya siku 5 ambapo imeanza leo na itahitimishwa Ijumaa. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.